Cha kwanza tumecheza mpira pate hiyo kila siku imetupa ile pressure, tukiwa na mpira wanakuja kwetu. Kipindi cha pili tumebadilika, tumekaa tu half time, tumeongea kama wachezaji kuli tuingieni ndani tuende tukapambane. Hiyo washacheza 45 minutes zao za kipindi cha kwanza na sisi tuna 45 minutes za kipindi cha pili, so tuendeni tukapambane tu.
Ndio, mechi hizi za mwisho mmeonekana kama Yanga wanakuwa wanawazidi sana kwa maana ya kuwafunga, tofauti na misimu ya nyuma, labda mkimfunga mnakuja mnamfunga anakufunga, yani mmekuwa mkibishana, lakini sasa hivi mmeonekana kama kukubali.
Kama mechi ya leo Mungu ndiye imejua ati result inatokea vipi. Wote mtu wachezaji technical, wote mtu amefanya kazi yake tu. Unajua siku ya mwisho matokeo yanatokea hivyo tu. Cha kwanza tunaomba Mwenyezi Mungu, tumecheza mechi yetu, tumemaliza mechi yetu salama.
Labda Bruce, labda maisha yako sasa ndani ya Azam FC, kwa sababu tunajua msimu umeisha na mambo mengi huwa yanatokea kwenye dirisha la usajili. Maisha yako sasa ndani ya Azam FC yako?
Cha kwanza msimu ushaisha tu, wote mtu sasa hivi anaenda kupumzika tu, but nashukuru kwa technical yetu na mabosi yetu na tumefanya kazi nzuri kama wachezaji na technical. So sasa hivi tunaenda mapumziko, tukirudi tu niko taoni tutafanyaje.
Bruce Kangwa, watu wamekuwa wakioji kwamba safari yenu katika FA Cup ilikuwa ni ngumu, mmekutana na timu ngumu kweli kweli, wengi walikuwa na imani ya kuchukua. Wapi hasa mlikwama mpaka mkakosa ubingwa tena wa FA?
Ya safari yetu kuwa ngumu tu, unajua timu zote tumecheza nazo zimetaka nao kufika kama siku ya leo tu. Bado unajua kama wachezaji wote, mchezaji anataka kucheza fainali. Siku ya mwisho tumepoteza fainali yetu tu, but wachezaji wangu wamecheza vizuri, technically wamefanya kazi yao. So sasa hivi tunaenda kupumzika tu, tukirudi msimu ujayo tu tutaona tunaanzia hapo.
Wanasema huwa mnakamia sana mkikutana na Yanga au Simba. Labda leo nafikiri mlikwama.
Sorry?
Huwa mnakamia sana.
Cha kwanza kwenye ligi kuna timu 16 teams kwenye ligi. So sisi mechi zote tunachukua kama mechi ngumu kwetu. Si ile kusema tunaangalia ati tunacheza na Yanga au Simba. Kitu sisi kwetu mechi zote ngumu tu.
Asante sana.